Takwimu hadi siku ya Jumatatu zinaonyesha kuwa Zanzibar ina jumla wagonjwa COVID-19 watano kufuatia kuongezeka kwa wagonjwa wawili kipindi hiki, watu kadhaa wakiendelea kufuatiliwa kama wana virusi vya Corona. Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed akipokea msaada wa vifaa vya kujikinga na virusi vya Corona amethibitisha kupimwa kwa wagonjwa hao na watasubiri siku 21 ili kujiridhisha.
Mama anaendelea vizuri sana na kijana anaendelea vizuri sana. Tunategemea siku zao zikimalizika 14, tulikuwa tumepima mpaka siku ya 14 ya mwisho ile tunapima. Ile siku ya 14 tukishapima ile tena na siku nyingine 14 za kukaa kuangalia kama haitotokea tena. Na alisema hizo ujuzi wetu China wametibu watu, baada ya kushatibu wametembea tembea kidogo tayari imerudi tena. Kwa hivyo lazima tupate siku angalau 21, minimum 21 kuhakikisha kabisa yuko salama au hayuko salama.
Waziri Hamadi amesisitiza ni vyema wananchi wanapohisi dalili za ugonjwa huo kufika hospitali ili kujua hali zao.
Ukisikia ishara tu ya kuumwa wewe nenda hospitali. Hospitali watatuambia huyu mtu tuna ishara. La nne, ukikutana na mtu ukishapata tatizo sema mimi nimekutana na fulani na fulani na fulani na fulani ili tuwafuatilie. Tusipowafuatilia tutapata tatizo tena la kuenea kwa ugonjwa.
Serikali imeendelea kuwasihi wananchi kuepuka mikusanyiko isiyo lazima na wafuate maagizo wanayopewa.
Wasipuuze ya maneno ninayosema na waseme maneno kutania mimi. Wahakikishe maneno hayo ninayosema ni ya dhati kabisa. Wao wenyewe wachukue tahadhari. Wakichelewa serikali itachukua hatua.
Hivi ni baadhi tu ya vifaa ambavyo vimetolewa na mfanyabiashara mzalendo. Lengo kubwa ni kuisaidia serikali katika kunusuru na kusambaa zaidi kuenea kwa virusi vya Corona, ambapo waziri wa afya Zanzibar ndiye amekabidhiwa vifaa hivi kwa niaba ya serikali. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.